Yeri.
Dumu kwa muda mrefu katika parokia ama katika jimbo la Kakamega, na hatakuwa anazikwa baadaye leo katika parokia ya St. Joseph. Tuendelee katika taarifa nyinginezo. Kizaazaa kilizuka nje ya mahakama ya Ol Kalou baada ya familia ya msichana wa miaka 24 kwa jina la Angela Muthoni aliyeuawa wakati wa maandamano mwezi Julai kutoridhishwa na uamuzi wa mahakama uliotolewa na hakimu Justice Kiarie Waweru. Hukumu mshukiwa mkuu wa kesi hiyo miaka 5 gerezani kulingana na familia ya Angela. Mchakato huo uliharakishwa na kwamba haukuwa na uwazi. Mawakili wa familia ya Angela wameahidi kukata rufaa wakisema hukumu hiyo imemnyima familia haki waliohitaji, huku wakielezea kuwa waliogundua kuwa mshtakiwa aliingia katika makubaliano ya kukiri kosa bila ufahamu wa familia.
I'm so hurt, I'm so annoyed. This is justice denied. Muthoni was just 24 years old. I have evidence, I have records, witnesses. They were never called. Hakuna mtu ameitwa. Sisi tumekuja mention, tunakuta ni sentence. These things happen, the murder happened on this year, on July. Na leo tuko na sentences. What's special with this murder? Eh? Nobody was listened. Hakuna witness amekuja. Hakuna witnesses were there. There were 3 witnesses. They were never called. Plea bargaining ikifanywa, we were never, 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 hatukuitwa, hatukuambiwa. Sisi tumekuja kustuka, tumekuja mention.
This being a murder case, the family of the victims were informed that there was a plea bargaining that was entered into without their involvement. A probation report was given. The judge went ahead to give a sentence which we feel is very unlawful and irregular. He has committed in a murder case where a family was not involved in the process of plea bargaining, 5 years in prison to the accused persons. So we made an application before the Honorable Judge to place that matter for a further mention date for the family to get an opportunity to go through the file.
We lost Angela in the hands of a man who today finds justice and not Angela who deserved justice. So we are calling upon ODPP and the judiciary, and we are going to peruse all the files ambazo zimeletwa hapa Ol Kalou Law Courts zikiinvolve murder, because if this is what have been happening, then there is no justice people are getting in these courts. Afadhali sasa tunafanya mob justice, ndio at least tunasikia kama tumelipishia huyo mwingine.
Bila shaka tukitoka kule Ol Kalou, nataka nipate tama la maji. Nikirudi tutaelekea katika maeneo ya wote kusikiza walimu wa junior secondary ama junior school wanasema nini hasa kuhusiana na elimu hiyo ya msingi, kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo zile ajira za kudumu. Tupate pumziko hilo.